Kwa hiyo mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, maimamu, narudia tena neno langu la mwisho, turudini katika kuombea nchi, kuombea rais, kujiombea wenyewe, kuombea Uislamu na kuwaombea mashekhe zetu hawa tuliokuwa nao. Alafu nataka kumieleza kitu kimoja kama mufti. Hakuna mashekhe wengine mtakaowaona kama ilivyokuwa mnawaona wale wakina Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi, hakuna.
Sharif Junaidi.
Wakina Sharifu Junaid alikuwa anakaa mtaani, hakuna. Kina Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, mashekhe kama wale hakuna. Kina Sheikh Muhammad Ayub hamuoni.
Allah.
Kina Al-Habib Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Layl, juzi tumeondokewa na kigogo hapo, Sharif Hussein ibn Ahmad Badawi Jamalul Layl. Tumebakiwa na nini? Tunafarakana kwa sababu gani? Wazee wetu wamekwisha, sisi tunafarakana nini?
Mswaleni Mtume Muhammad.
Alafu kuna watu waliopata bahati ya kusoma kwa watu hao na kuwa na watu hao kama akina sisi, pia tutamalizika. Kwa hiyo hawa mashekhe mnaoona hawa ndio mashekhe wenyewe hawa. Ndio mashekhe wenyewe, hakuna mashekhe wengine mnafikiria. Ndio mashekhe wenyewe hawa. Tuwakubali, tuwasikilize, tuwasaidie. Kimsaidia mwanachuoni umesaidia jambo kubwa sana. Taratibu zimebadilika. Tumeona mashekhe zamani tumekaa nao walikuwa wakifundisha katika utaratibu maalum. Akitaka kufundisha anachukua udhu, na wewe anakuambia katawadhe, ndio anakufundisha faslun, babul udhu. Kachukua udhu yeye, akiwa hana udhu hakubali kufundisha. Elimu itaacha kuwa na baraka? Elimu itakuwa na baraka watu wa namna hiyo. Mimi kuna shekhe mmoja nilisoma kwake zamani. Nimesoma kwa shekhe wengi wengi, nimejaribu kudokoa dokoa mashekhe wengi. Anaitwa Salim bin Suleiman. Kila dakika 5, kila dakika 2 anamsalia Mtume. Yaani akizungumza kidogo tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Akizungumza Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ni ajabu mtu huyu. Mwaka 1969 alikufa akiwa amesujudi. Akiwa amesujudi. Anasali asri ile sajda ya mwisho ile. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hakutoa kina kichwa. Roho Israeli akachukua roho yake pale pale. Watu wa kimungu namna hiyo. Wale tena wale wa namna ile vigumu. Ni wachache sana. Na katika nchi zetu hizi Afrika Mashariki wamebakia kidogo. Kwa hiyo hawa mnaoona vijana wetu ndio mashehe wenyewe. Maana kama tukusema hawana watu wa kuwasemea hao. Mseme mimi afadhali niseme mimi moja kwa moja. Hawa ndio mashehe wenyewe.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa.
Sisi sasa ndio tumechukua nafasi za wale wazee. Kwa hiyo tuwakirimu, tuwe nao katika kila jambo. Namshukuru Sheikh Abasi Ramadhani, Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh Abdallah na Sheikh Uthman leo simuoni, lakini mshukuru vile vile yuko safari yuko njiani, Sheikh Uthman Zuberi na wazee wote ambao wamejaribu kuweza kulipanga vizuri hili bisati la Mtoro kwa ajili ya mada mbalimbali kwa ajili ya Waislamu.
Alikuwa safari iko njiani.
Mimi kama nilivyosema nilikuwa sina mada. Nilikuwa na hamu niwe na mada, lakini kwa sababu nimepewa utukufu na sharafu ya kufungua sikuwa na mada. Niwatakie darsa njema, niwatakie usikilizaji mwema, niwatakie kudumu katika msikiti wa Mtoro, kupata hii bisati la Mtoro ambalo linasikika katika nchi
Karibu ni 120.
karibu 120. Hiyo peke yake ni jambo kubwa kwamba tayari Tanzania tumekwenda juu. Zamani ilikuwa hatujulikani zamani. Sasa tunajulikana mpaka nje, watu wanatuona. Masheikh zetu wanafanya kazi kama hizi, tunaonekana. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, aondoshee makero yao na afanikishe darasa zetu, na Waislamu wafaidike na wakifanyie kazi kile ambacho watakichuma katika jumla ya darasa zote zitakazotolewa katika mwezi mzima wote huu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa la taj'al al-amra mushtabihan alayna fanatba'a al-hawa ya rabbal alamin. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa aqina bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka samiu du'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq Wal khatim lima sabaq wan nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqa qadri wa miqdarihi al-azim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Darasa nimezifungua.